Huu ushuhuda ni miongoni mwa shuhuda kubwa kubwa zinazopatikana katika huduma ya Prophetic International Omega Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Daniel Moshi. Na kama unavyoona, twende tukautazame huu ushuhuda, tukamsikilize dada yetu ambaye aliweza kufika hapa aweze kutembea na amepata maumivu makubwa na amelia sana.
Moja kwa moja kutoka Prophetic International Omega Ministry, na hii ni
TW1 TV.
Nami naitwa Rafael Mlamba, mtangazaji wako pendwa, kipenzi cha wengi, ambaye huwa anakuletea taarifa hizi moja kwa moja hapo ulipo. Na kama unavyoona leo ndani ya hii huduma au ndani ya kipindi hiki siko mwenyewe, niko na mtumishi wa Bwana ambaye siku ya leo nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu baada ya ibada kuwa imekamilika. Mbele zako ataweza kujitambulisha, utamjua yeye ni nani, na kisha tutaendelea na kile ambacho kimesababisha mimi na yeye tuweze kukaa pamoja. Habari ya uzima? Kwema, eh? Wapendwa watazamaji wanatamani kukujua unaitwa nani? Ya.
Naitwa Enelia Charles Valentino, mkazi wa Bunju na ninasoma form 5 Morogoro, shule inaitwa Dakawa, ni ya wasichana peke yake.
Wow, kumbe bado mwanafunzi. Mimi nifikiri labda
Mwanachuo.
nifikiri labda kumbe bado mwanafunzi. Okay, asante. Siku leo nimeona katika ibada leo kuna muujiza ambao umeweza kujitokeza, kwamba hebu tupe kwa ufupi hichi kitu kilichojitokeza siku ya leo.
Kiukweli nilikuwa shule, ndipo ambapo nilikuwa nimeanza kuumwa, nilikuwa nasumbuliwa na miguu, siwezi kutembea peke yangu. Mpaka leo nilipoletwa hapa kanisani nilikuwa siwezi kutembea peke yangu, hata Pastor Yusuf alipokuwa ananisimamisha kwamba nisimame nilikuwa siwezi. At last nikawa nimeletwa mbele, nikaombewa, nikapakwa mafuta, nikawa huru na nimeweza kutembea tena.
Hebu nikuone unapotembea. Hebu nikuone unapotembea. Hebu nikuone unapotembea. Rudi tena huku nikuone. Aya, mpigie Yesu makofi somebody. Piga Yesu makofi tena. Piga.
Wow. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo hivi unarudi kwa mguu na unatembea kwa mguu wako, au usikii maumivu sehemu yoyote?
Yeah, naweza kutembea vizuri, sipepesuki tena kama ilivyokuwa mwanzo.
Lakini mwanzo ulikuwa unapepesuka sana na unashindwa kutembea.
Yeah.
Lakini nikijaribu kuangalia historia inaonekana kwamba umewahi kuja hapa ukapokea uponyaji mara ya kwanza. Ilikuwaje sasa ugonjwa ukakurudia?
Sijaweza kujua ni kwa nini labda hicho kitu kimenirudia. Lakini pia sijajua kwa kweli ni kwa nini hicho kitu kimerudi.
Mpendwa mtazamaji, bila shaka atakuwa anahisi mambo mengi ambayo yapo anamsumbua katika akili yake, lakini hebu tuambie kwamba labda hakuna sehemu ulipojikwaa. Unajua ninyi watoto wa kike bwana, Unajua nyinyi mnakutana na mengi. Hakuna sehemu ambapo ulijichanganya changanya labda kidogo. Ninong'oneze basi.
Kujichanganya yani kivipi?
Ninong'oneze basi. Hakuna sehemu ulipojichanganya changanya ukashindwa kuutunza muujiza wako?
Kwa kweli nimepokea muujiza, nilikuwepo hapa nyumbani baada ya kupokea muujiza sikurudi shuleni moja kwa moja. Nilikuwepo kama wiki mbili hivi, nilikuwepo bado niko hapa, nilikuwa nahudhuria ibada kama kawaida, nakuja zile ibada za katikati ya wiki, Jumapili nakuja hivyo, na nikaa naomba kabisa, naomba kabisa kitu kiko moyoni mwangu. Lakini nimerudi shule nikafunga, nilipanga kufunga kwa wiki mbili. Nikafunga wiki ya kwanza, nilienda vizuri tu, lakini nilipoingia wiki ya pili, ase na vidonda vya tumbo, niliumwa mpaka nikashindwa kuendelea.
Mpendwa mtazamaji wa
TW1 TV.
na hapa niko moja kwa moja katika Prophetic International Omega Ministry. Niko na dada yangu kipenzi hapa, tupo tunapiga story mbili tatu kutokana na muujiza aliyoweza kupokea. Na niende moja kwa moja kwamba huyu dada inaonekana mara ya kwanza alipokuja hapa kabisa aliweza kupokea muujiza na alikaa hapa kwa muda mrefu bila kuwa anajisomea kwa sababu ya ugonjwa na matatizo ya hapa na pale. Lakini cha ajabu anajaribu kutupa ushuhuda kwamba aliporudi shuleni aliwaongoza wanafunzi wote, kama sikosei. Uliongoza kama wangapi?
Kwa kweli darasa langu mimi ni wengi waliokuwa wamepata wani kusema kweli, lakini I was among of them kusema kwamba labda si kulikuwa na wani tulikuwa 35, kulikuwa na wani kama 20 na kitu hivi.
Ndio.
Yeah. So nilikuwepo kati ya wale 10 bora.
10 bora. Na darasa lenu lina wanafunzi kama wangapi?
35 tu.
Lina wanafunzi 35.
Yeah, HKL.
Wow.
Mpendwa mtazamaji wa Maarifa TV, ndo ushuhuda alionao. Kwa nini ulitumia muda mrefu labda unashindwa kusoma na mwisho wa siku inakuja kutokea vitu kama hivyo? Ulijipokeaje kuona umepiga one alafu ulikuwa katika matatizo?
Kwa kweli kwanza kipindi nafanya mtihani, niko ndani ya chumba cha mtihani, nauangalia mtihani, natetemeka, sijui najibu nini. Lakini kuna ile kitu inasema jaza kile unachokijua kuliko kuacha majibu, unaona? Na napiga mtihani wangu, kwenye kupokea unapokea vizuri, sawa, watu wanashangaa, hey, ameperform vizuri lakini alikuwa anaumwa hivyo hivyo. Hadi last day wanapokea results, mimi sikuenda.
Wow.
Sikuenda kwa sababu nilikuwa naogopa, sikuagiza hata mtu kwamba naomba nichukulie matokeo yangu. Nilikuwa naogopa. Lakini best friend wangu mimi akanifuata, yani sikuwa na idea yoyote kuhusu matokeo, nilikuwa nishapotezea mbali. Nikiulizwa kuhusu matokeo hatujatolewa. Unaona vitu kama hivyo. Akaniambia, nimekuchukua ripoti yako hii hapa. Natetemeka kufungua, naogopa.
Alafu ukajikuta umepasua vibaya.
Kwani unadhani nilianzia pale? Yaani nimefungua ripoti, cha kushangaza naanzia chini. Nidhamu, michezo nimeacha pale katikati. Pale katikati kukaja pakawa pa mwisho.
Nidhamu na F.
Hamna. B, nidhamu B, sport B, nini kila kitu B.
Wow.
Sasa nakuja kuangalia pale kwenye matokeo, mwanao amepata daraja la kwanza, sijui ya 9. Mungu wangu. I was like, hey! Jamani, hivi mimi ni nani? Afu nikija kucheki huku kuna watu watano wamepata 3, jamani. Sasa Mungu ni wa ajabu.
Unatamani kumwambia nini au unatuma salamu gani kwa Prophet Daniel mwana wa Moshi? Daniel Moshi, yani mbeba maono wa Prophetic International Omega Ministry. Unatamani kumwambia nini?
Nachopenda kumwambia Prophet Dani ni kwamba azidi kuwaombea watu wake, azidi kuponya watu. Hicho kipawa alichopewa na Mungu azidi kukitumia, kwani kinazidi kuongezeka siku hadi siku. Jinsi anavyokitumia ndivyo Mungu anazidi kumbariki na kinazidi kuongezeka. Yeah.
Asante. Mpendwa mtazamaji,
TW1 TV,
naitwa Rafael Mlamba na siku ya leo sina la ziada. Kama ulivyosikia ushuhuda wa dada yetu, umesema unaitwa nani?
Enelia.
Anaitwa Enelia. Na huo ndio ushuhuda ambao aliokuwa nao. Ni dada ambaye amekuja kanisani siku ya leo, hana uwezo wa kutembea, ameletwa sijui kwa usafiri wa machela, mimi sijui habari ya kufika kwake, mimi hiyo hainihusu, ila ninachokitambua kwamba alikuja hana uwezo wa kutembea, lakini siku ya leo anaondoka katika huduma au katika ibada ya leo akiwa anatembea kwa miguu yake. Na jicho la
TW1 TV,
kama kawaida linapenda kufukunyua, na hapa nikiamsha mguu naenda kuonana na mama yake. Basi endelea kufuatilia kipindi.
TW1 TV.
Naitwa Rafael Mlamba. Mungu akubariki. Karibu tena.
Asante.
Umenuna?
Hamna.